Waandamizi wenye experience katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo vipi mtaalamu?
Poa, fresh.
Bwana, mmepoteza mchezo mabao mawili, Simba kaondoka na alama tatu. Labda kiufundi mlipotea wapi kuweza kupoteza mchezo huu?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba tumemaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mzuri, Simba ni timu nzuri na sisi pia tulijipanga kwa kuja kutafuta pointi tatu, lakini ndio hivyo tumeluzi kutokana na makosa ambayo tumeyafanya. Tumefanya makosa, Simba ameyatumia, lakini mchezo ulikuwa mzuri.
Ndio.
Na nyewe mashahidi mmeangalia mpira, mchezo ulikuwa mzuri, ila tumepambana, ndio hivyo tumepata pointi tatu, lakini bado ligi inaendelea.
Ndio. Ndio.
Tunaendelea kupambana ili tuweze kupata pointi tatu, kuweza kusogea juu, kwa sababu bado tuko chini, hali yetu sio nzuri, lakini lazima tupambane ili tusogee juu tupate kuinusuru timu.
KABAYE, kama ulivyosema mchezo umekiri hapo ulikuwa mzuri, lakini battle lilikuwa katika eneo la katikati. Umekutana na viungo wazuri, viungo bora. Labda katikati kwa namna ambavyo bato nani alikuwa anakutia ugumu kwa namna ambavyo mlikuwa mnacheza? Unaona kabisa bwana huyu kweli leo mimi nampa hata man of the match kwa upande wa Simba.
Simba kweli na viungo wazuri, wachezaji wazuri kwenye midfield wamecheza vizuri, lakini kwa kipindi cha kwanza mtu ambaye alitusumbua sana ni Awesu. Kwa sababu Awesu alikuwa anacheza katika space, ilikuwa ngumu kumkaba. Alikuwa anaingia anatoka, kwa hiyo sisi tulikuwa tunashindwa kuendana naye. Lakini Awesu kacheza vizuri, Ngoma pia akacheza vizuri. Ya, hao wawili katika midfield wamecheza vizuri.
Mechi ya kwanza dhidi ya Simba ni timu ya namna gani?
Eh?
Mechi ya kwanza kwenye ligi mnakutana na Simba, ina maana kwamba championship hamkuwahi kucheza na timu pengine ya namna hii. Unaielezeaje Simba pengine?
Naizungumzia Simba kwa msimu huu kwanza imebadilika. Ya, imebadilika kidogo, wanacheza kwa spidi, wana press sana sasa hivi. Kwa hiyo Simba inacheza vizuri tofauti na msimu uliopita. Ya, kwa kiendelea hivi naamini watafanya vizuri katika ligi hata mashindano ya kimataifa. Naamini hilo.
Kwa kitu ambacho kilikuwa kinawatia ugumu ni pressing ambayo alikuwa anaifanya Simba.
Ya, ni kweli kwa sababu kwanza ni pressing yao, pia sisi uchovu pia ulituathiri kwa sababu tumemaliza mechi siku mbili, tumesafiri kuja Dar es Salaam na hali ya hewa Dar es Salaam tofauti na Mbeya, baridi, lakini tumekutana na joto. Kwa hiyo kidogo miili yetu ilishindwa, kipindi cha kwanza ilishindwa kuchangamka tofauti na kipindi cha pili tulivyoingia kidogo miili ishaanza kuachia. Lakini hali ya hewa pia ilichangia kwa sababu kipindi cha kwanza tukaonekana wazito.
Hali ya hewa ilikuwa joto sana.
Ya, leo joto ilikuwa joto tofauti na Mbeya.
Na Mbeya.
Mbeya sasa hivi ni baridi, huku joto. Kwa hiyo kipindi cha kwanza miili yetu ilikuwa bado haijafunguka tofauti na kipindi cha pili. Kwa sababu hata kipindi cha pili wenyewe mmeona timu kidogo ilikuwa imecheza tofauti na kipindi cha kwanza.
Kwa hiyo kwa ujumla tukitaka tuchukue sababu za kiufundi katika mchezo huu, vitu vilivyofanya mpoteze mechi ni fatiki, hali ya hewa pamoja na pressing ya Simba, tutakuwa tuko sawa?
Ya, naweza mkawa sawa, lakini siwezi kusemea kwa mambo ya uchovu na hali ya hewa kwa sababu hivyo vipo. Hiyo yani hivyo vipo, haviwezi kukwepeka. Kwa hiyo Simba walikuwa bora na ndio maana walipata matokeo. Ya, walituzidi, walikuwa bora kwa leo. Lazima nikiri.
Mshambuliaji wao Leonel Ateba unamzungumzaje? Maana kapata magoli mawili mbele yenu.
Na Ateba mshambuliaji mzuri. Simuona nafasi zimepatikana nafasi kazitumia zile mbili, lakini mshambuliaji mzuri.
Ndio.
Yeah.
KABAYE ni mchezaji mzoefu sana, umecheza ligi kuu kwa muda mrefu, labda upo KEN Gold, timu ambayo hujawahi kucheza timu za madaraja chini sana. Kuna tofauti gani hapo?
Ya, utofauti upo kwa sababu KEN Gold wachezaji waliokuwa wengi ni sio experience. Ni wachezaji ambao wametoka championship wamekuja ligi kuu. Kwa hiyo bado wanaendelea kutafuta nini? Kutafuta uzoefu. Ni kitu ambacho kidogo pia sisi kinatupa ugumu. Yeah, kwa sababu experience ni wachache sana katika timu. Yeah, kwa hiyo hapo nacho ni ugumu. Kwa hiyo naamini viongozi wameona, naamini dirisha dogo watafanyia kazi, naamini wataongeza watu watakuja kuisaidia timu.
Kwa performance yenu natamani kusalia kwenye ligi na mna jitihada hizi?
Yeah, jitihada zipo zinafanyika kwa sababu hatuwezi kukubali kwamba tushuke daraja. Hiyo sio kweli. Na hakuna mchezaji ambaye anaweza kukubali hilo. Kwa hiyo sisi tunapambana ili tuinusuru timu ibaki kwenye ligi. Bado mapambano yanaendelea, kuna raundi ya pili ipo. Naamini kama tulikosa raundi ya kwanza point, naamini raundi ya pili tunaweza tukazipata.
Shukrani sana.
Asante.